Basi niwaalike katika kipindi maalum tena kingine kwa ajili ya kutambua maisha yetu ya kila siku kupitia familia zetu. Na kabla sijaanza leo, tunaomba kwa ajili ya watoto wa kiume. Watoto wa kiume. Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu muweza wa yote, Mungu uliye msaada wetu, tumaini letu na kimbilio katika nyakati zote. Tunawaleta hawa vichwa vya familia katika miaka ya usoni. Dunia inalewalewa, dunia inawayawaya kama machela. Mungu wa mbinguni, tunaomba uwahifadhi watoto hawa wa kiume ambao hivi sasa vichwa vimeanza kuyumbayumba, Mungu wa mbinguni, wakijichanganya na identity zao. Kristo wa neema yote, na kusihi na kukuomba kwa mamlaka ya jina lako, wewe uliyemuumba mwanamke na mwanaume ukamweka katika uso wa dunia hii, kila mmoja akiwa na identity yake. Baba, imarisha uwepo wako katika maisha ya watoto wako, kila mmoja wao akaandaliwe, akalelewe vema hadi Yesu utakapokuja kutuchukua sote nyumbani. Saidia wazazi wao, kila mmoja shetani anapotaka kuwavuta na kuwateka, Yesu wakumbatie chini ya mbawa zako. Tunaomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Wapendwa, mada yetu hii ni mada ya thamani sana, inaendelea, ni mawasiliano. Leo tunaongelea mawasiliano katika upande mwingine kabisa, mawasiliano kupitia muonekano wako. Mawasiliano kupitia nini, watu wa Kihesa? Muonekano wako, unavyoonekana ni ujumbe gani unautuma kwa watu ili waweze kujua wewe ni nani. Tunaenda kujikuangalia mada mawasiliano kupitia muonekano wako. Nitakuonyesha picha kadha wa kadha hapa na utaniambia huyo ni nani? Aliyevaa hivi ni nani? Ni mwanafunzi. Ni nani? Ana viatu na soksi na sketi yenye malinda. Ukimtazama huyo ni nani? Ni mwanafunzi. Na huyu je? Ukimtazama hauhitaji kufikiri mara mbili, akili yako inakwambia kwa mwonekano huu atakuwa mtu fulani. Huyo ni nani? Naomba Kihesa mnijibu. Ni daktari, asante. Na huyu ni nani? Huyo ni polisi, si ndio? Kwa picha yake jinsi alivyovaa na mwonekano wake unaweza ukamtambua huyu ni nani. Na hao ni kina nani? Makahaba umewaona. Kwa hiyo jinsi unavyoonekana kuna ujumbe unautuma kwa watu. Mwandishi mmoja mashuhuri anaitwa Ellen G. White, katika kitabu chake kinaitwa Messages to Young People, ujumbe kwa vijana, katika ule ukurasa wa 346 anasema mwonekano wa nje mara nyingi umekuwa ni kipimo cha mawazo, na hivyo tunatakiwa kuwa waangalifu kwamba ni bango gani tunaloning'iniza kwa ulimwengu unaohukumu imani yetu. Wewe unajiita ni Mkristo, ni Muislamu, ni wa dhehebu fulani, ikiwa utapuuzia jinsi unavyoonekana utawachanganya wale ambao wanakutazama. Lakini mwonekano wako wa nje unaweza kuhusianishwa na nidhamu au matarajio juu ya haiba yako. Lakini mtafiti mmoja anaitwa Albert Mehrabian alifanya utafiti na kugundua kwamba maneno yanabeba au yanakumbuka kwa 7% tu maneno unayoongea. Lakini jambo la pili, namna unavyoongea vinaweza kukumbukwa kwa 38% tu. Sema oh. Lakini mwonekano wako wa uso, matumizi ya viungo na mavazi uliyovaa yanabeba 55%. Kipi kikubwa? Maneno au mwonekano? Mwonekano unabeba ujumbe mkubwa sana. Unaweza ukaona ujumbe mzuri, lakini jinsi unavyoonekana unasababisha watu waondoke na picha ambayo sio yenyewe. Kwa hivyo mavazi unapaswa kuvaa kawaida, na mavazi yako yanapaswa kutuonyesha sura fulani ambayo sio ya kutushtua, lakini jinsi unavyoonekana utufanye sisi tuweze kutulie. Ushauri ni kwamba usivae vitu vya kung'aa sana, uvae kawaida, ndio unaweza ukawa umeonekana umevaa vizuri, unaleta utulivu hata kwa yule anayekutazama. Usivae mavazi yaliyopitwa na wakati au ya kubana, yanayopwaya au yaliyozeeka katika eneo ulipo na yanayong'ara sana au machafu. Chagua viatu vitakavyokufanya uweze kuwa huru unapokuwa umevaa vazi lako hilo. Hili linatugusa sana wanawake, lakini viatu vinatuathiri, unashindwa kutembea kwa uhuru, unajiweka katika hatari ya magonjwa ya mifupa, lakini pia una uwezekano wa kuteleza. Na kama hasa haya maelekezo nayoyatoa hapa ni maelekezo katika mazingira rasmi.
Sio kwenye sherehe au kwingine ambako unaweza ukaamua utokelezee ung'are utakavyo, maana uko kwenye sherehe. Lakini mazingira rasmi, ofisini, mahali pako pa kazi, mahali pako ambapo unakutana na wageni wenye heshima ambao ni wa kikazi, sio sherehe, unahitaji kuzingatia haya ninayoyaongea hapa. Mtazamo wa mtu kuhusu muonekano wa nje unaathiriwa na utamaduni, dini yake, malezi na ufahamu wake kuhusiana na athari za kiafya kuhusu mavazi, mapambo na vipodozi. Wapendwa, na declare interest tena jioni ya leo kukumbusha kwamba haya ninayowafundisha hapa nimeandikia kitabu, na kitabu hiki kinapatikana na kinauzwa kwa bei ambayo ni ya kirafiki sana. Tunavaaje sasa? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 inatoa maelekezo jinsi ya kuvaa. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Haya, kanuni hii katika Timotheo ina vitu vitatu. Kanuni tatu za muonekano. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kujisitiri. Kujisitiri maana yake ni kuficha kitu au jambo la aibu ili lisionekane. Ficha uso au ficha soni. Hii ni kulingana na kamusi teule ya Kiswahili. Kanuni ya kwanza, kujisitiri. Kina mama wenzangu, hii leo watoto wanatutazama maungo yetu ya ndani kwa sababu tumeamua kuvunja aibu na kuondoa ile aibu ya utu. Soni haipo tena, watu wanajiachia. Lakini nini maana ya mavazi? Nimekwisha kueleza kulingana na ufafanuzi huu katika kitabu hiki kinaitwa John Gee's Exposition on the Entire Bible, na kulingana na Timotheo sura ya kwanza sura ya pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, mavazi au vazi ni nguo ndefu inayofika chini miguuni, na kujisitiri maana yake ni usafi, umaridadi, uzuri, heshima na kuvutia. Haleluya. Kanuni ya pili ni adabu nzuri. Adabu nzuri. Neno adabu katika lugha ya Kiyunani imetafsiriwa kama aidos, ambayo ni matendo ya heshima, sifa njema, star, kulingana na kamusi teule ya Kiswahili. Sasa kanuni hii ya adabu inapaswa itafsiriwe katika muktadha wa utamaduni wa jamii husika. Ukienda kwa ndugu zetu wenye ngozi nyeupe, vazi lao la adabu linaweza lisiwe la adabu Tanzania yetu hii. Kwa hiyo usichanganye tamaduni hizi na ukataka watu walazimishe waishi Marekani wakati bado wako Tanzania. Bwana akubariki kwa kuwa unanielewa. Kwa hiyo adabu Marekani sio adabu Tanzania. Unapoishi Tanzania, baki Tanzania katika muonekano wako na uishi kulingana na adabu ya mwanamke wa Kitanzania au mtoto wa Kitanzania. Kanuni ya tatu ni moyo wa kiasi. Hii inaitwa sofresani, ambayo katika lugha ya Kiyunani ni neno linalomaanisha enye busara. Muonekano wako unaonyesha busara au unavaa iwalo na liwe umejiachia na utaki uguswe. Lakini kuvaa kwa moyo wa kiasi maana yake ni kuongozwa na busara, umakini. Unapokwenda ofisini kwako umevaa nguo za wazi, mazingira ya kazi, umedondosha faili, unainama kuokota, kila mmoja anashangaa huyu naye anafanya kazi gani. Zingatia maeneo ulipo na kazi unaoifanya ili ujue unavaa nini, utakuwa mtu mwenye busara. Kwa hiyo si lazima uwe na mavazi ya bei kubwa ili uweze kupendeza. Siri ya kupendeza ni kwenye namna unavyopangilia mavazi yako kwa kuzingatia kanuni sahihi. Uvaaji wa viatu virefu ni changamoto kama unavyoweza kuona, kuna vitu kwenye vidole vyako vinaitwa bunions, lakini pia kuna maumivu ya miguu. Wengine wameshayajua hili na wanatembea na viatu pea mbili, kiatu cha kutembelea na kile cha kukalia ofisini na kuzungukia ofisini. Ni kwa sababu ya changamoto kama hizi. Mguu unahama mahali pake, nyuzi zile ambazo Mungu alitengeneza kile kikanyagio na huu mguu unaitwa mrundi huu wa kusimamia, Mungu ametengeneza nyuzi 90 na ardhi, wewe unahamisha, unapunguza zile nyuzi zinakuwa chini ya 90, matokeo yake unaharibu mfumo wa mifupa yako. Sasa turudi hapa kuzingatia rangi. Unapochagua vazi, kumbuka kwamba rangi nyekundu ni rangi ya mamlaka, utawala, nguvu na utajiri na kuwiwa au upendo. Ndio maana siku ya Valentine tunavaa rangi nyekundu, ni kwa sababu ina sifa hiyo. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, ukiwa na bosi wako ofisini, tai nyekundu sio ya kwako, mwachie avae yeye. Haleluya. Nyekundu ni rangi ya utawala. Ukiona hata picha ya mama yetu Samia amevaa kile kilemba chekundu ikiwa inamaanisha rangi ya utawala. Lakini rangi ya bluu ni rangi ya utulivu, amani na usalama, inavaliwa na waleta amani. Ndio maana dark blue suits zinavaliwa na watu wengi sana, maana ni rangi ya amani. Njano ni rangi ya woga, ni rangi ya jua ikiashiria uangavu, afya maridhawa, na inaweza kuvaliwa na bluu au nyeusi.
Rangi ya kijani ni rangi ya kuzaliwa na kukua, ndio maana kule hospitali wana nyota ya kijani. Ni kwa sababu ni rangi ya kuzaliwa na kukua kiakili, kimwili na kitaaluma, na ni rangi inayoashiria wivu. Alo, nani mwenye wivu hapa katika kusanyiko? Haya, ugoro ni rangi ya unyenyekevu hadi chini na huonyesha mtu aliyetegemeo na mchapa kazi. Huweza kutumika au kuvaliwa wakati wa usaili kwenda kuomba kazi. Rangi nyeusi ni rangi inayovaliwa katika matukio na mazingira tofauti tofauti. Inawezekana ikavaliwa msibani, ikavaliwa kwenye sherehe, ikitegemeana na aina ya tai uliyofunga shingoni kwako na shati ulilolivaa. Rangi ya zambarau ni rangi inayoonyesha kujiamini na mvuto kwa mara ya kwanza. Unaenda kukutana na yule awaye yote kwa mara ya kwanza, mvalie nini? Papo. Rangi ya pinki pia ni rangi ya mapenzi, haipaswi kuvaliwa katika mikutano rasmi au mazingira rasmi. Kanuni za uvaaji zitakazokufanya uweze kujisikia vizuri. Rangi za kitaaluma, wapendwa, unapoenda mikutano rasmi, achana na suti ya njano, suti ya maruni, suti ya rangi unaoijua mwenyewe. Jamani, rangi ni hizo, ni bluu, nyeusi, kijivu na ugoro. Ndio rangi zilizo nzito za kitaaluma, professional colors nzito. Na zingine ni rangi za kitaaluma, ni kama hizo zinavyoonekana katika kiambaza, lakini hizi pia zitakufanya upendeze, maana sio zile za kung'aa. Na pia unaposhona nguo yako, especially wa mama na wa baba, sio shingo zote zinapendeza kaunda suti. Sio shingo zote zinapendeza suti yenye kola. Hakikisha unaangalia shingo lako limekaaje, ujue jinsi ya kuweza kushona suti ya aina gani. Usije ukawa umevaa lakini ni kama umechomekwa mahali fulani, umebanwa, umenigwa. Kuwa makini. Kipimo cha suruali mguuni. Angalia suruali ya kwanza imeonekana, hiyo ndio imekaa vizuri, maana nyuma imenyooka, ukisimama imenyooka. Lakini wale wengine waliovaa, wengine imekaa imejikunja, nyingine iko juu juu kidogo, kwa hiyo hiyo sio. Lakini kipimo cha suruali nyuma pia hakikisha suruali yako imenyooka vizuri, linda lile limenyooka vizuri, kama kuna linda isikubane sana wala isipwelepwete, inakuwa haijakaa vizuri. Kipimo cha tai unayoivaa, ninaenda kwa haraka. Kipimo cha tai unayoivaa, unene wa chini ule wa tai, unene wake ni sawa na unene wa koti lako kwa juu. Kwa hiyo ili uweze kuvaa tai katika koti husika, hakikisha unapima kile kiulimi cha mwisho cha tai yako, unakikunja na kisha unapima kwenye kona, kwenye sehemu pana ya koti lako. Hapo ndipo utakuwa umevaa tai sahihi na kwenye koti sahihi. Vinginevyo wewe utakuwa ni mshamba. Haya, usimamapo kamwe usifunge vishikizo vyote kwenye koti isipokuwa kama koti lako lina kishikizo kimoja. Picha inajieleza, funga kishikizo cha juu hata kama kipo. Inawezekana ni kipimo cha washamba. Usikifunge kile cha chini. Kile cha chini hakifungwi ukitaka kuvaa kitaaluma au professional. Unapokaa, fungua kishikizo cha koti lako. Ukiwa umefunga vile vishikizo na kubaji kwa tumbo, ni rahisi kuweza kupasua vishikizo na au vikachomoka, kwa sababu inategemeana. Lakini pia sio uvaaji, watu watengenezaji wa suti wamekuja na maelekezo yao, ni vizuri tuyazingatie. Ukikaa fungua suti ya koti lako, ukisimama unafunga mara moja. Wakati unaongea mbele za watu unarusha mikono, unaongea kwa kusisitiza, koti nalo linaruka, mkanda wa suruali unabaki wazi, tumbo nalo linaning'inia. Kwa kweli wewe hujakaa kitaaluma. Lakini blauzi yako au shati yako ni vizuri ikae iguse mahali ambapo haitaonyesha ile V ya shingoni ikiwa wewe ni mwanamke. Tai inapaswa kufikia mkanda wa suruali au kaptura yako ulipovaa. Chini sana ukivuka sio mahali pake, juu sana kakining'inia sio mahali pake. Vaa tai ikiwa inagusa mkanda wako, ile pa kufungia mkanda wako, utakuwa umevaa kitaaluma. Kipimo cha shati linalokutosha au uweze kufungia tai ni vidole vyako hivi viwili. Ukipima ukaingiza ukaona vinaingia, hilo shati unaweza kuvaa. Vinginevyo ukifunga mpaka unahangaika, mpaka yani ukiwa unaongea kama unalegeza legeza hivi umenigwa, hilo shati sio saizi yako, na wala usifungie tai, linakuwa linakutesa wakati unaendelea na shughuli zako. Vaa nguo ya kujisitiri, sketi au gauni inapaswa kuvuka magoti katika mazingira ya kitaaluma. Acha kubaki wazi, unatuma ujumbe ambao sio wenyewe, na wenye hekima na wenye akili watakudharau. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu ambaye umehudhuria semina hizi makini, naomba usijiaibishe bila sababu. Haleluya. Ukivaa shati bila koti, hakuna haja ya kuvaa tai. Shati bila koti hakuna haja ya kuvaa nini?
Fungua kishikizo cha juu kisha weka koti lako, unakuwa katikati ya formal na casual. Hapo ndipo uvaaji mzuri unapokuwa. Lakini ukiweka tai ina maana hujamaliza kuvaa, lazima uweke na koti. Koti linaendana na tai ikiwa umeamua kuweka kufunga kishikizo mpaka cha juu. Lakini kipimo cha koti lako, angalia upana kwa pani huku, umbali kutoka mkononi kwako na tumboni vitaonyesha saizi ya koti. Kama nafasi ni pana sana, inaonyesha ile koti linakubana. Lakini pia kama nafasi imejaa sana, ina maana mikono ile ni mipana na hivyo koti hilo sio saizi yako. Wapendwa, blouse nimeshaeleza, mpasua blouse unaweza ukakaa hivyo. Wakina mama, sema be, kina mama, usivae nguo yenye rangi nyingi sana, punguza rangi, zisizidi rangi tatu kwenye mwili wako. Unakuwa kama unafuga nyuki, wanataka kuja kunani kutengeneza asali. Maua maua mengi, rangi rangi nyingi. Tumia gurudumu la rangi kuchanganya rangi katika nguo zako, litakusaidia kuweza kujua rangi gani inaenda na rangi gani. Unaweza ukaziona hizo nguo ambavyo zimechanganywa na zinapendeza sana na zina rangi chache. Lakini hizo pia unaweza ukaziona ni nguo ambazo zimechanganywa kwa kuzingatia gurudumu la rangi, kwa kuchora pembe tatu kwenye gurudumu la rangi, matokeo yake unapata nguo nzuri kama hiyo. Lakini pia ukivaa shati na kuchomekea, unapaswa kuvaa mkanda kwenye suruali, usiache hivyo. Blauzi yako wapendwa isiache tumbo wazi. Huu ni uvaaji ambao sio wa kitaaluma na ni uvaaji ambao sio rasmi. Lakini pia suruali yako, mkanda wa suruali na au kaptura yako unapaswa kwenda sawasawa na rangi ya viatu vyako. Sio mkanda dark blue, viatu vyeupe, au mkanda mweusi, viatu brown. Ukitaka kukaa vizuri, mkanda ufanane na kiatu chako, we utavaa kitaaluma. Wale walionunua koti na wakasahau kuondoa zile karatasi, zile chapa, jioni ya leo mkaondoe, sio mahali pake. Hilo ni tangazo la kampuni iliyotengeneza hiyo nguo, haipaswi kubaki kwenye nguo yako. Lakini kuna vile vipazia, kuna viuzi fulani vinashika kwenye koti nyuma, yale makoti yaliyowekwa pazia kwa nyuma yaliyochanwa, kile kiuzi kinapaswa kutokea, usikiweze kukiacha pale. Na kukumbusha, usitoe ukosi wa shati nje ya koti lako au suti, unaharibu muonekano wako. Lakini usivae nguo yenye michoro au maua mengi. Unakuta mtu amevaa nguo ina maandishi mengi, Kiingereza chenyewe yawezekana maskini ameishia darasa la kwanza na ajui, t-shirt imeandikwa mortuary attendant na yeye amevaa, yuko busy kazini. Wapendwa, achana na hiyo. Vaa rangi nguo yenye michoro ambayo ina nadhifu. Hakikisha soksi zako unapaswa kuvaa zikiwa ndefu, ambazo ukikaa haziachwi sehemu ya mguu wazi. Huo sio ustaarabu. Ukivaa soksi, hakikisha, jitahidi rangi ya soksi iendane endane na rangi ya suruali, uepuke kuonekana ukiwa na rangi nyingi kwenye mwili wako. Umevaa suti nyeusi lakini soksi ni nyeupe, ukitembea hivi ukasogeza mguu unaona vitu vyeupe vinatokea. Unazua curiosity kwa watu wanaokutazama, kitu ambacho hakikai vizuri. Nguo yako kwenye mikono na mifupi, jamani, inapaswa kufunika mabega. Hata hii ambayo imeonekana iko sawa, bado kwangu ninasema hapana, sio mazingira ya kitaaluma kuacha kikwapa wazi. Lakini usibebe begi mgongoni ukiwa umevaa koti. Haleluya. Beba begi mkononi, we utakuwa mshamba. Koti lako lisizidi kwenye wrist hapa. Likizidi sana likaenda kwenye vidole, itakupa jaribu la kuinua mikono juu wakati unataka kushika kitu. Hiyo sio. Na shati lako likizidi ndani ya koti pia wewe ni mshamba. Jitahidi uhudhurie semina zaidi. Wapendwa, unapokuwa mbele za watu, epuka kurekebisha nguo na kujirekebisha kila wakati. Unawafanya watu waelekeze macho kwa pale unaposhika kitu ambacho sio kizuri. Lakini unapokuwa mrefu sana, jitahidi au achana na nguo yenye mistari inayoshuka. Kumbukeni the law of continuity. Kwa hivyo unavaa nguo ambayo mistari imelala, inakupunguzia kuonekana mrefu sana, na ukiwa mfupi kadhalika ni kinyume chake. Vaa kulingana na umbo lako. Kama udongo ulikuwa mchache siku ya uumbaji, hakikisha nguo yako inakusitiri vizuri ili uweze kuonekana vizuri. Malinda malinda, mapindo mapindo, mishono mishono, maua maua, rangi za kung'aa, zote zinakufanya uonekane mchafu. Jitahidi, hakikisha unaonekana mkao ambao unapendeza ili uweze kung'ara. Lakini hizi ni hatua mbalimbali za kufunga tai unazoweza kuzitumia, usiende kwa jirani kufungiwa tai. Unapokuwa katika mazingira official, nywele zako zinapaswa kufungwa mbali na uso wako. Huu muonekano wa nywele sio muonekano wa kitaaluma. Nywele zinapaswa kufungwa nyuma ili zisikusumbue unapoendelea kazini. Muonekano wako na miwani yako, je, inakaa kitaaluma, inakaa kisherehe sherehe? Zingatia hilo. Mwisho wa Filipi 2 mstari wa 3, Biblia inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na Hesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana wabariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninawatakia kupendeza kwema.